Kwamba watachinja kesho, hawana unga wa kula, ukatuma 2,000 wanunue bandali ya unga. Umeshiriki, hujafanya sawasawa na Mungu alivyokuamuru. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mateso yatakapoangukia wanadamu, wale waliofanya sawasawa na Mungu wanavyoamuru, utashangaa na neema itawabeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa watu wametazama wakitarajia watu wengine waangamie, lakini unaona tu mtu anaendelea tu, unashangaa na huyu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo 39. Taka tuangalie ule mstari wa 4. Alafu tusonge huko chini kabisa. Tuje tuangalie mstari wa 21, 22 na 23. Lakini kwa sababu tupate ufahamu, taka tusome kidogo yaliyotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze ule mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Nimekwambia huyu bwana alipangiwa njama na akauzwa kwa Waishmaeli. Lakini Waishmaeli hawa nao wakampeleka Yusufu mpaka Misri. Alipofika Misri akanunuliwa na bwana mmoja anayeitwa Potifa, alikuwa ni akida wa Farao, mkuu wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwaje akiwa pale? Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mumisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu aliyeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhumuni ya ndugu zake ni kwamba ndoto zake wasimalize. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukiuzwa umekuwa mtumwa. Na zama zile za ukoloni watumwa walikuwa hawana chochote, hawangewezeshwa kufanya chochote mbali na kuwatumikia mabwana zao. Bwana Yesu asifiwe. So hawa ndugu wa Yusufu walijua vile tumemuuza kwa Waishmaeli, vile amekuwa mtumwa huyu, hatakuwa na uwezo wa kufanya chochote, ndoto zake zote zitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akauzwa, akanunuliwa na akawa mtumwa ndani ya nyumba. Lakini linalonishangaza ni kwamba nimesoma maandiko yananiambia huyu bwana alipouzwa na kuingia katika ile nyumba, bwana wake akaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ni haki yako ya kwamba kila kitu utakachokitia mkono kifanikiwe. Sema amen. Amen. Kama unaamini pamoja nami sema amen. Amen. Mambo yakafanikiwa. Huyu mwana akapata neema. Tumesoma Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote na yote yaliyomo, Akayaweka mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye neema ya Mungu inamubeba si mtu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamuona ukamdharau kwa muonekano tu, lakini mtu ambaye anaishi kwa sababu neema inamubeba beba tu si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kuishi kwa neema ya Mungu mambo yao si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vilivyofanyika kwa huyu bwana mdogo Yusufu, akapata neema machoni kwa bwana wake. Unapopata neema machoni pa Mungu usijali. Machoni pa wanadamu hiyo ni automatic. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata neema machoni pa Mungu usihofu, pa wanadamu ni automatic. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda through tu. Bwana Yesu asifiwe. Kilimfanyikia Yusufu, kila aliloligusa na mikono yake kikafanikiwa katika ile nyumba ya bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona ya kwamba ni kwa sababu ya Yusufu anafanikiwa huyu, akaamua kila kitu kukiacha mikononi mwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akamtumia bibi ya bosi wake, akamuingia, akamtumia ili mradi ndoto ya Yusufu ifariki na izikwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichofanyika, sitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka utajisomea tu. Lakini ule mstari wa 21 unasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanikisha na kufanya nyumba ya bosi wake Potifa ibarikiwe na kufanikiwa sana, na hata shetani alipomuingia mke wa Potifa akasababisha Yusufu ajipate katika gereza. Haleluya. Neema ya Mungu ikaingia gerezani na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mesoma maandiko yananiambia ya kwamba hata huko gerezani akafanywa kuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa gereza hakuangalia neno lolote ambalo alikuwa amemfanya Yusufu kuwa mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mambo haya yalifanyika kwa sababu Yusufu alikuwa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haujaingizwa katika gereza, ni mambo tu unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mambo tu unapitia na yamekufanya umevunjika moyo. Neema ya Mungu inafikiria mtu mahali alipo, awe yuko mahali pazuri ama mahali pabaya. Neema ya Mungu hupenya ikakutafuta na ikakufikiria pale ulipo na ukafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe huu wimbo, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Tunapoimba tusiimbe tu kwa sababu tunaimba. Tafakari. Je, ni neema imekubeba? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaobebwa na neema ya Mungu wapendwa, hata wakati wa mazito, wakati wa majonzi, wakati ya kwamba wanapitia mizigo, misiba mizito katika maisha, watakuwa na sababu ya kushangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Aliamini watu wa Mungu ni kwamba mambo yetu yanapotendeka sisi ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Mungu ana sababu ya kila jambo ambalo mtu wa Mungu analipitia hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Na japo Mungu ameruhusu mambo yafanyike, tayari huwa anajua ni njia gani atakayosababisha akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu tunayemsoma akiwa gerezani akapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama alikuwa ni mfungwa ni sawa, alikuwa gerezani ni sawa, lakini prison warder hakuna analolifanya tena, ameacha kila kitu chini ya uangalizi wa Yusufu. Unataka kuniambia Yusufu alikuwa anashika jembe ya lime akiwa gerezani? Si alikuwa anasimama tu angalie watu wanafanya kazi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona unababaika wewe? Mbona unashangaa katikati ya njia? Mbona hauendelei mbele? Bwana Yesu asifiwe. Taka nikwambie, tusihofu, tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kudhulumiwa kwa mtu aliyepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhuluma. Haleluya. Taona kufinyiliwa, lakini usijali, yatarudishwa marudufu yaliyonyang'anywa kwako. Wewe ukiwa una neema machoni pa Mungu, lazima lifanyike hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuja kuambia watu wa Mungu, tung'ang'ane tupate neema machoni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neema tunaipata kwa kufanya kila ambalo Mungu ametuamuru, sawa sawa na vile ambavyo Mungu ametuamuru,